Tunachotaka alama ionekane. Nikija nisihangaike kufika ulipo. Hiyo ndio, huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo tusiwabebeshe wananchi mzigo mkubwa kuliko hali ilivyo. Zoezi hili halipaswi kuwa mateso, linapaswa kuwa jambo la kulifurahia. Na kwa kuanzia, safari ni hatua. Anzeni kwa kuweka alama za kawaida, tutaboresha tu. Tunaweza tukabaki nyuma kwa sababu tunajikamua sana. Matokeo yake zoezi linaweza kugeuka kero. Lengo letu zoezi hili lisigeuke kero. Tusifanye vibaya, lakini lisigeuke kero kwa wananchi. Watu wasianze kukimbizana kwa sababu ya zoezi la watu la anwani za makazi. Ninatumiwa message nyingi sana. Waziri, waziri. Sasa bahati mbaya namba yangu inajulikana kila mahali. Wakati mwingine tabu hata kulala. Sasa kutokea Mbeya, nataka kuwaomba nchi nzima, zoezi hili lisigeuke kero. Zoezi hili linapaswa kuwa jambo la kufurahia kwa wananchi. Viongozi, ukiagizwa kufanya jambo na mamlaka pamoja na maagizo, tumia busara ulifanye jambo lifanyike vizuri, lakini bila kuwa bugudha kwa watu. Sijui kama tumeelewana. Mbeya oye! Nataka tulisimamie hivyo. Sasa sijaja kulilainisha, sijaja kutangua torati, nimekuja kuithibitisha. Sawa jamani, eh? Nimekuja kuithibitisha torati, lakini kwa namna ambayo kila Mtanzania alifurahie hili zoezi. Likifanyika hivyo, nataka niwahakikishieni litakuwa baraka, litakuwa la furaha, na kila mmoja atashiriki na mambo yatakwenda sawa sawa.